Sasa huu mjini, mbona wewe tu mjini, sisi wengine mjini? Mimi asubuhi naenda Kariakoo, nikifika napiga mswaki. Nikienda Mbagala nazunguka nafanya napiga mswaki. Mwenzangu huyu mara moja tu umekwenda umerudi, Range Rover mbili. Basi tusaidiane. Mbona hatupatii formula? Si watuhumu hata kidogo, ila moja kati ya taarifa ambazo najua kamishna msaidizi unajua, moja kati ya sababu ni haya ambaye anahamasisha vijana waingie huko. Na jambo jingine ambalo linatia mashaka bado linafanyiwa kazi, kuibuka kwa showroom za magari nyingi bado tunazifanyia kazi. Hiyo kuna maswali mengine lazima tujiulize, sisi ni watu tuna akili timamu. Unatoka unakwenda Buza kwa Mparange, unakuta showroom ina G-Wagon 10, ina Vogue 20, ina 3 Series 100 Toyota Land Cruiser kama 40, alafu eti imeenda kukaa Buza. Na wakati wanunuaji wa magari haya hao wote wanakwenda Toyota au moja kwa moja 0 kilomita wanaagiza nje. Huyu anayeweka 0 kilomita ya G-Wagon Buza anamuuzia nani? Haya ni maswali ambayo vyombo vya ulinzi na usalama lazima muwe mnajiuliza muda wote na mpate majawabu ya haya maswali. Sitaki kuconclude, ila kuna hisia ni njia ya kutakatisha pesa za madawa kulevya. Watu wakishafanya yao huko, wanaingizaje hela hapa? Kwa sababu ni nyingi, haisemeki. Basi wataingiza kwa fleet ya magari. Haiwezekani jamani, katika hali ya kawaida nyote mnanunua magari. Mmewahi kufikiria kwenda kununua gari Buza? Mmewahi kufikiria kwenda kununua gari Mbagala? Sasa sisi wenye akili timamu tunajiuliza hivi, sawa, tunajua watu wanajitafutia, lakini jamani, kweli 0 kilomita mtu akatoka huko anakotoka mpaka Buza 0 kilomita akainunue, akatoka anakotoka Mbagala. Hapana, wenye akili tunapata maswali mengi ambao kama viongozi, kamati ya ulinzi na usalama, lazima tupate majawabu sahihi, kwa sababu ni moja. Hao vijana ukikaa mimi naongeongea nao wanakuambia, wengine wanakuambia kabisa, walioshiriki kusafirisha wanakuambia, mimi sababu kubwa ilikuwa niliona mwenzangu kila siku anakuja na gari zuri, nilipomuuliza akaniambia mpango ndio huo, wewe twende kwanza China, kutoka China utakupeleka Taiwan, kutoka Hong Kong utaenda Malaysia, Singapore, ukirudi umetakata. Sasa moja kati ya sababu ni hiyo lifestyle ambayo tumeiona. Nimesema mambo matatu ambayo ndio wajibu wetu. Jambo la kwanza nimesema tukate supply chain kadiri tutakavyoweza. Na mliwasikia wale waraibu wawili walichokisema, eh? Wamepambana na wametuomba sisi sote hapa, manake wanasema kule sio kuzuri, tuwafichue, kwa sababu hii supply ni ya mtaani. Mkiangalia hapa waraibu hapa kama mpo wengi, sisi maisha yetu ni ya kawaida, si ndio? Si ya kawaida, si ndio eh? Wengi maisha yetu ni ya kawaida. Maana yake mpaka madawa ya kulevya yamenifikia mimi wa Kiburugwa, yamenifikia mimi kule kwa barabara ya Mwinyi. Maanake supply yake hii imenyoka, inaonekana sana, ni sisi hatuifichui. Unajua dawa zimekufikia mtaani wewe mtu wa kawaida, alafu eti zilikuja kwa ndege au kwa meli kwa usiri mkubwa sana, alafu ikanikuta mimi mtaani eti kwa bahati mbaya. Siko tayari kuamini tuna shida sisi mtaani, tumeyakubali moyoni.
Tunayakataa mdomoni.